Habari, karibu tena katika chaneli yetu ya Covenant FX, na leo tunaenda kuangalia uchambuzi wa pair yetu ya AUDUSD. Okay, bila kupoteza muda, hii ni weekly time frame, so tunaenda kuangalia zile possible supply zone and possible demand zone. So tukienda haraka haraka tunaona kwamba katika weekly time frame hapa juu tunaona kwamba ni possible supply zone ambapo sellers walikuwa willing to sell tokea historical chart ya huku nyuma, ambao ni tukiangalia hapa ni kama tarehe 28 Agosti 2017 walifanya rapid movement ya soko kusell, kwamba hii tukaiconsider kwamba ni supply zone ambayo very effective. So tukiangalia hapa tutaona pia kuna supply zone nyingine hii hapa ilikuja kujitokeza hapa chini. Tunaona kwamba katika level hii pia sellers wengi walikuwa willing to sell katika hii zone ambayo nao tunaiconsider kama supply zone. Tukiangalia hapa ni 15 Februari mwaka huu 2021. Pia tukaona hapa akaja tena kuijaribu kuitoboa hii zone lakini akashindwa, sellers wakatake advantage kutokea tarehe 17 Mei 2021. So tunaiconsider kama hii nini ni supply zone pia. Lakini tukija kwenye upande wa demand zone tunaona kwamba demand zone ya chini kabisa ilikuwa ni hii hapa ambayo ni very effective, ambapo price ilipofika hapo iliturn na buyers wakatake advantage na walikuwa na nguvu kuipush price back, yani kuipush juu zaidi, kwamba pair iligeuka moja kwa moja na kuanza kubuy. Lakini pia tukija kuangalia pia tunaona kwamba kuna minor demand zone hapa kwenye maeneo haya hapa. Hii pia ni level ambayo tunaiconsider kama demand zone, ni minor demand zone kutokea kwenye main demand zone hapa chini. Pia hapa tunaona kwamba price ili bounce hapa, ilikuja hapa ili act as a supply, lakini hapa ilivyokuja ikatoboa pia tukaona ime act as nini, tunaona ime act as nini, as demand. Tunaona hapa price ilikuwa rejected na hapa pia ilikuwa rejected. Kwa hiyo tukaona kuna bullish candle mbili zika print, hii ni weekly time frame, zika print ambapo tunapata nini, engulfing. Ukijumlisha hizi candle mbili za bull zina muengulf huyu hapa bearish candle. So tunaona kwamba hapa buyers walitake advantage na kwa nguvu kubwa. So tukienda kwenye daily tunaona kwamba price ilipofika hapa ilikuwa rejected na sehemu ambayo kuna ukinzani mkubwa zaidi. Price haikuweza kutoboa na haikuwa na nguvu ya kutoboa, buyers wakatake advantage. Tukaona hapa kuna bull candle nyingi zaidi, kwamba ilikuwa ni kiashiria kikubwa cha kwamba price now imegeuka completely. So tukiendelea tunaenda kudetermine different structure na ili tuweze kupata confirmation zaidi kwamba tutaendelea kubuy mpaka kwenye hii zone. So kwa haraka haraka hapa pia tunaweza tukaona kwamba kuna breakout of downtrend channel ambayo ni hii hapa, na tukaichora hapa. Kulikuwa kuna channel moja ambayo ilikuwa ili continue kwa muda mrefu zaidi, ni downtrend channel hii tunaichora hapa kama tunavyoiona yeah. Kwa hiyo hii channel ikawa broken, ilitobolewa, tukaona price imeanza mazingira mapya kwa sababu ilikuwa inaenda na mfumo wa kuobey na kurespect hii downtrend channel, lakini tunapoona hapa kwamba ilipofika katika hii point ikaja ikatoboa na ikapata nguvu zaidi. So tukizidi kwenda katika 4 hour Tutaona picha nzuri zaidi kwamba ya hii channel ilipoendelea hapa ikaja ikatoboa, lakini pia katika sehemu ambayo ilikuwa imetoboa tunaweza tena tukapata confirmation nyingine ya kuchora zone ndogo ambayo nayo pia ilitobolewa ikatupa tena confirmation zaidi kwamba hii ilikuwa ni strong bullish movement ambayo tunaiona hapa. Ya tunaona kwamba hapa pia kuna zone ya tuna zone ambayo imeobey kwa muda mrefu. Tukiangalia hapa ilikuja iliobey maeneo hapa ikaja ikatobolewa, lakini pia hapa pia ikaja ikaobey hapa. Kipindi cha nyuma hapa ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni resistance, lakini now price imetoboa sasa, imeshatoboa, na price ikishatoboa hii zone tena haikui tena, haitwi tena resistance, tutaita jina la au tutaita ni support, kwa sababu mwanzoni price yote ikitoboa zone itabadilika. So hii zone mwanzoni hapa tukiangalia ilikuwa ni resistance, sasa hivi inabadilika kuwa support. So mategemeo yetu maeneo haya tutasubiria retest yoyote na kuendelea mbele. Je, hapa price tutasubiria retest. Sometimes price ikiwa na nguvu na momentum kubwa inaweza ikaondoka moja kwa moja, tutasubiria retest. So tutaangalia levels au zone mbalimbali ambazo ataweza kuzifikia, kwa sababu nao ni inaonyesha ni strong bullish. So tukiangalia hapa tutaona pia maeneo haya hapa kuna zone ndogo ambayo price hapa itafika, itafanya kituo, itapata ukinzani zaidi. Pia akifika katika hii price akitoboa tena hii zone tuta confirm zaidi na kuendelea mbele, ambao ni kituo chetu cha mwisho ni hiki hapa, ambapo tukienda katika 1 hour tutaona vizuri price ya hii price iliendelea kwa mfumo huu kwa muda mrefu zaidi. Hii price iliendelea kwa mfumo huu kwa muda mrefu zaidi, kwa muda mrefu zaidi. So iliendelea kwa mtindo kama huu hapa wa channel ambayo tunaiona uptrend channel, iliweza kuobey hii uptrend channel ya imetoboa hiyo zone ya hapo tunaiona, imetoboa hiyo zone hapo tunaiona. So nao kitu ambacho tutakisubiria katika hii 1 hour kwa soko litakalofunguliwa ndani ya wiki hii, tutaona kwamba kutakuwa kuna kitu kama hiki ambapo price itakuwa inacheza katika hii zone na kuweza kutoboa na kwenda kwenye zone hii nyingine ambayo itakuwa ni target yetu, kwamba hapa ishakuwa confirmed zaidi kwamba hii ni bullish trend ambapo kuna momentum kubwa zaidi ya buyers kuendelea kulipush soko juu. So tunaona kwamba tumeconfirm zaidi na kupata confirmation zaidi, na pia kitu ambacho kinatupa sisi confidence ya kuendelea kubuy hii pair ni baada ya kutoboa hii zone. So katika wiki hii sasa tutaangalia kama kutakuwa kuna possible retracement yoyote katika hii zone. Tunaona kama atafanya retracement yoyote itakuwa ni setup nzuri kwetu zaidi ambayo itatupa confidence zaidi ya kuingia. So tutabuy mpaka kwenye hii zone ambayo ni kituo cha kwanza ambacho tutakiona. Tukirudi kwenye 4 hapa tunaona kwenye 4 tutaona vizuri zaidi hiki ndio kituo cha kwanza ambapo pia hapa kulikuwa hii ilikuwa kama ni resistance. So akifika hapa tuta close order zetu au tutatoka na profit zetu. Kama ataendelea pia na bullish movement, tutasubiria hii pia zone itobolewe na kuretrace, afu tutaingia tena. So kwa sasa hivi tuna target pips hizi hapa kutoka hapa kwenye hii zone, kama atafanya retracement ndani ya wiki hii inayoanza na kuteki profit yetu katika zone hii hapa. So turudi tena katika 1 hour ya ili tuangalie vizuri zaidi. Tunaona hii channel, hii uptrend channel ilikuwa ni inaobey kwa muda mrefu. Tunaona kwa mfumo huu wanaitaga wa higher high, iliobey trend line, ilikuja ikaobey trend line, ikaja ikaobey trend line. Hapa pia inaweza ikawa confluence kwenye hii zone ya, kwa sababu ametoboa, hakuna possibility nyingine ya kurudi tena hapa chini, kwa sababu hii ni uptrend movement ya muda mrefu zaidi na buyers wanaonekana bado wana nguvu. So tukija kupima wapi tuweke stop loss yetu na take profit yetu itakuwa ni pips ngapi target ya, tutakuja kuangalia sehemu gani pazuri pa kuweka stop loss. So tukiangalia zone ya mwisho kabisa ambayo price ilifanya retracement ni hii hapa ndogo tunaiona hapa.
Ambapo hiki ki retracement kidogo hiki hapa tunachokiona hapa, price ilikuja kunaniliwa hapa, kwa hiyo ilikuja ku bounce hapa. Kwa hiyo hakuna possibility yoyote kubwa ya kutoboa hii zone. Kwa hiyo stop loss yetu tutaweka chini ya hii zone kwa sababu ni pair bado ina strong bullish momentum. Sometimes yani nguvu ya kurudi tena nyuma huku kuna kuwaga hamnaga, hakunaga tena momentum yoyote ya kupush price nyuma zaidi ya hapa. Kwa hiyo stop loss tutaweka maeneo haya hapa, tungoja tutakuja kupima tuone. So price ikirudi maeneo haya hapa kwenye hii zone, at least hapa tutaweka hii kifaa chetu cha kupimia pips, tool yetu hii ya kupimia pips, tutaangalia hapa target kama hapa mpaka hapa kwenye hii zone tuna kama pips 170, na stop loss tukiweka hapa chini ya hii zone, tukiweka hapa chini ya hii hapa zone, tunakuja kuona kwamba chini ya hapa zone tutakuwa tunaweka kama pips 35 at least, tuweke 35 ya kutokana na mtaji pia, ni mtaji wa mtu na mtu mwenyewe atakalocate vipi, na pia kuna jinsi ya mtu mwenyewe mtaji wake, kuna wengine wanawekaga pips 70, 50 stop loss, kuna wengine 30, 35. Kwa hiyo ni mtaji wa mtu na risk reward ratio yako ambayo utairifaa kuiweka. Kwa hiyo tukiangalia hapa tutaweka kama pips 40 ili tuwe risk free zaidi, ya tuwe secured zaidi, hata kama akifanya manipulation yoyote basi hawezi kuzifikia stop loss zetu. Lakini pia ni vizuri zaidi kuweka chini ya hii zone ambayo ndio ya mwisho alifanya retracement na kuondoka. So tutaiangalia, tuzidi kuiangalia hii pair mpaka wiki ijayo itaendelea vipi, na tutaangalia baadhi ya miondoko na price action zote zitakazofanyika, lakini kuna possibility kubwa sana na ni setup ambayo imeanza muda mrefu zaidi kuondoka. Kwa hiyo hizi pips 170 ni muhimu sana kuzichukua na ni muhimu sana kuondoka nazo. So tumefanya uchambuzi wetu wa hii pair yetu AUDUSD. So usisahau kusubscribe, kushare, kulike, comment na kuweza kushare katika magrupu mengine na traders wengine ili wajoin katika channel yetu ili kupata mafunzo zaidi kwa pair nyingi zaidi na mafunzo mengi ya forex yatakayokuja hivi karibuni. Asanteni sana.